Na wageni waalikwa, katika kuyaendeleza na kuyastawisha maridhiano, uko wajibu wa viongozi, uko wajibu wa vyama vya siasa na uko wajibu wa wananchi na jamii kwa ujumla. Mimi naahidi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuyajenga na kuyadumisha maridhiano kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi ametoa kauli hiyo katika hafla ya kuapishwa kwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Hafla hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa Ikulu jijini Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwepo kwa maridhiano ni jambo muhimu lenye mustakabali wa kuondosha chuki, uhasama na malumbano baina ya wananchi, na hivyo itasaidia kwa sasa kurahisisha upatikanaji wa maendeleo kwa wananchi wote.
Maridhiano ya kweli hayawezi kupatikana kwa kuwa endelevu, hayawezi kupatikana na kuwa endelevu iwapo wahusika na wadau wote hawana dhamira ya kweli ya kufikia, kufanikisha na kuendeleza maridhiano hayo. Pili, kuvumiliana, kustahamiliana na kusahau yaliyopita. Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Maridhiano yoyote ya kijamii hayawezi kudumu iwapo kila siku tutakuwa tunakumbushana mambo ambayo yamepita. Ujasiri wa maridhiano ni kusahau yaliyopita na kutotonesha vidonda, kwani vidonda vikitoneshwa kila mara haviwezi kupona. Na tatu ni kujenga utamaduni wa kuaminiana. Maridhiano yoyote hayawezi kudumu iwapo pande mbili zitakuwa haziaminiani na kila wakati kutafuta sababu ya kutupiana lawama na kutoana kasoro.
Akizungumza baada ya kula kiapo, makamu wa kwanza rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amesema moja ya sababu iliyopelekea chama chao kuridhia kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa ni dhamira njema walioiona kupitia kwa Rais Dr. Mwinyi yenye nia ya kuwatumikia wananchi bila ya ubaguzi.
Ona wewe ni mtu tunayeweza kufanya naye kazi, tunayeweza kusikilizana na tunaweza kukupa nafasi uthibitishe nia yako njema, nia yako ambayo ndiyo iliyotufanya na sisi tutangulize nchi kwanza, licha ya madhila yote yaliyojitokeza katika uchaguzi uliopita.
Akizungumza kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo, kiongozi mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe amesema wanaamini kuwa serikali ya umoja wa kitaifa italeta taswira mpya na kasi ya maendeleo.
Lakini naamini kabisa kwamba serikali ya umoja wa kitaifa ya safari hii, kutokana na dhamira ya dhati iliyopo pande zote mbili kwa viongozi wote wawili, rais na makamu wa kwanza wa rais, itakuwa ni serikali pana zaidi, imara zaidi na inayoshirikisha watu wengi zaidi.
Rashid Ali, Island TV.